Kidawa, usikimbie Kidawa. Mimi ni kama baba yako.
Kivipi?
Bila mimi usingezaliwa katika dunia hii. Na ninaona unapitia changamoto nyingi sana katika kuitengeneza ndoa yako. Sasa unatakiwa kufanya kitu kimoja. Unatakiwa umtafute mume unayempenda kwa dhati na yeye anayekupenda kwa dhati na anayejua kuwa wewe ni nani. Binti yangu, wewe ni malkia wetu na una nguvu za ajabu kuliko binadamu wote. Unatakiwa kutafuta mwanaume ambaye atakufaa kutawala jamii yetu. Unatakiwa kujua jinsi ya kutumia nguvu zako, maana babu yako hakutaka kukufundisha. Neni yara kukaya.
Pajamwa, unajua mimi nimechoka sana kukuhudumia miezi yote hii. Naomba urudi kijijini.
Kidawa, wewe ndio tegemezi langu na wewe ndio msaada wangu, lakini kama umechoka na unataka kuniacha mimi hapa, sawa, nenda. Na ukienda sitaki tena urudi kwangu. Usirudi, maana Mwenyezi Mungu atakuwa ameniandikia hivi nife katika mto huu.
Usiseme hivyo. Mimi nataka nikuone ukiishi katika kijiji chetu kama binadamu wengine.
Kidawa, mimi siwezi kurudi katika kijiji chenu na siwezi kurudi kuishi kama binadamu wengine, maana muda wangu wa kufa bado, na siwezi kukifuata kifo. Najua mimi na maadui wengi sana, mimi nitaendelea kuishi huko huko.
Mbona na mimi nakaa katikati ya hao maadui? Maana adui zako ni adui zangu.
Sawa, lakini Kidawa, sitaki nikuhusishe kwenye shida zangu na vita zangu. Nataka ukae mbali na kila kitu changu. Ndio maana sitaki kabisa kujihusisha na hizi vita.
Kidawa, mimi nakutegemea wewe. Usiondoke mbali na maisha yangu. Wewe ndo msaada wangu.
Sawa, ila tambua kwamba siwezi kukuacha kamwe. Naomba upokee na chakula hiki. Maana si unajua mimi ninakuja kwa kuibia ibia.
Habari? Habari? Babu, mjukuu wako naja mufe njangu. Ah. Ah. Ija.
We zombi.
Haujui.
Hivi Kidozo, si nishakwambia mimi sikutaki. Mimi na mpenzi wangu na tunapendana sana. Kwa nini unazidi kuning'ang'ania? Sikutaki.
Oa, umesikia? Alige tembo avai dela. Ngana ngalambandile, kinyolelo supu shendele maandazi. We nani unavaa wigi?
Umeona sasa maneno yako? Moja kwa moja unaonyesha kama wewe ni muuni. Cheki. Unavuta sigara, unakunywa pombe. Kutwa nzima unashinda kijiweni. Afu eti useme unitake mimi wewe. Kwanza kwenye hujui. Afu unataka unioe mimi? Utaniweza? Kwanza hata tuendani.
Umesikia wewe Kidawa? Nishakuwa mpumbavu sana kwako. Mimi mwanamke simbembelezi mara mbili. Mimi nakupenda na wewe unanipenda pia. Sasa kuanzia leo Wewe ni mke wangu, ndo nakupa masharti haya. Ningekukuta na mwanamume yoyote hapa kijijini, huyo atakuwa ni mali yangu, maana unazijua sana vurugu zangu. Haijalishi awe njenje au huyo jamaa wako wa mjini, au unaipinga huyo kauli mama watoto mchumba. Kwa hiyo mzee, wewe una fahari sana kunikimbizia njia wangu, au sio? Mbona micholesho mingi sana unaingia kwenye anga za waoni vipi mzee? Au mjukuu wako ndo kumuoa mwenyewe? Yaani unakazia kila mwanaume anayekuja kumfukuzia mchumba pale nini afu unachomoa, shida nini mzee wangu?
Kadozo, wewe ni mtoto mdogo sana. Huwezi kumchezea mjukuu wangu. Kwenye rada zangu na kuona mara kadhaa na kumsumbua mjukuu wangu, lakini yeye hakutaki, ila wewe unamlazimisha. Yaani wewe chunga sana mdomo wako. Mimi muhuni long time sana. Cheza na wajukuu wengine, usicheze na mjukuu wangu, nitakupoteza. Mimi nakuweza, wewe ni mrembo tu.
Kwa hiyo mzee unajikuta unaniweza au sio? Nakuuliza, unajikuta unaniweza? Nakuuliza mzee. Unajikuta unaniweza mzee? Kama unawaangia watu usiku unaweza, si wazee wa mchana sisi.
Mimi katika ardhi hii nanyanyasa namna hii tena na watoto wadogo na kuonea huruma sana wewe kijana. Mimi ni Pablo mpanda juu ya meza. Chunga sana kijana, na huu moto hauzimiki.